Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Marekani imeahidi kutathmini upya vikwazo dhidi ya Hungary ambavyo viliwekwa chini ya rais wa zamani Joe Biden. Waziri wa mambo ya kigeni wa Hungary Peter Szijjarto amesema hiyo Jumapili. Waziri wa mambo ya kigeni wa Hungary Peter Szijjarto amesema kufuatia mazungumzo ya simu na waziri mpya mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio. Szijjarto amesema Washington imejitolea kujenga upya uhusiano wake na Budapest. Waziri mwenzangu mpya wa mambo ya kigeni alituhakikishia kwamba tutajenga upya mfumo wa kisiasa wa Hungary na Marekani, na pia hatua za awali zilizochukuliwa kulipiza kisasi zitapitiwa upya na utawala mpya wa Rais Trump, Szijjarto alisema. Tulielezea furaha yetu kwamba rais mpya wa Marekani na utawala wake pamoja na serikali ya Hungary wanashiriki msimamo sawa katika masuala muhimu sana. Utawala wa Biden uliweka vikwazo mbalimbali kwa Hungary, ikiwa ni pamoja na kusitisha makubaliano ya kodi ya nchi mbili na kuimarisha sheria za kuingia kwa Hungary nchini Marekani. Budapest ilitafsiri hatua hizo kama majaribio ya kuishinikiza nchi hiyo kudhoofisha uhusiano wake na Urusi na Uchina. Hivi majuzi mwezi Disemba, Marekani ilimwekea vikwazo Anthony Rogan, mkuu wa wafanyakazi wa waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban, akituhumiwa kwa madai ya rushwa. Orban alipuuzilia mbali vikwazo hivyo na kusema ilikuwa ni kulipiza kisasi. Szijjarto alielezea mazungumzo yake na Rubio kama mazuri mno, akiongeza kuwa matarajio yake ni kwamba miaka ijayo italeta enzi mpya ya dhahabu katika uhusiano wa kisiasa wa Hungary na Marekani. Kauli hiyo inakuja huku kukiwa na mabadiliko makubwa katika sera mambo ya kigeni ya Hungary chini ya waziri mkuu Orban, ambaye ametaka kutathminiwa upya kwa vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi. Akizungumza kwenye redio ya Kossuth wiki jana, Orban alisema hatajitolea kurefusha vikwazo dhidi ya Moscow hadi atakapojadili suala hilo na rais wa Marekani Donald Trump. Orban ametaka sera za Umoja wa Ulaya na Marekani zibadilishwe, akiwataka viongozi kutupilia mbali vikwazo dhidi ya Urusi. Orban pia amehusisha msimamo wa Hungary kuhusu vikwazo vya Umoja wa Ulaya na kuanza tena kwa usafirishaji wa gesi ya Urusi kwenda jumuiya hiyo kupitia Ukraine. Uwasilishaji ulisitishwa mnamo Januari mosi baada ya Kiev kuchagua kutofanya upya makubaliano na kampuni kuu ya gesi ya Urusi ya Gazprom. Wanadiplomasia wa Hungary wamezungumzia suala hilo wakati wa mazungumzo ya Umoja wa Ulaya na kusisitiza haja ya kushughulikia usalama wa nishati sambamba na sera ya vikwazo. Umoja wa Ulaya umeiwekea vikwazo vya awamu 15 Urusi tangu kuanza kwa mzozo baina yake na Ukraine Februari mwaka 2022, ikilenga kuzuia uwezo wa Moscow kuendesha vita vyake. Hatua hizo hata hivyo zinahitaji idhini ya pamoja kuongezwa kila baada ya miezi 6, na makataa ya sasa yamepangwa kuwa Januari 31. Hungary imetoa wito wa mjadala kuhusu vikwazo dhidi ya Urusi kwa mara nyingine tena wakati wa mkutano wa mawaziri wa mambo ya kigeni wa Umoja wa Ulaya. Mwanachama mwenzake wa Umoja wa Ulaya Poland ameionya Hungary kuhusu madhara yanayoweza kusababishwa na kupinga vikwazo dhidi ya Urusi, huku Waziri Mkuu Donald Tusk akimshutumu Orban kwa kuungana na Moscow. Mkuu wa sera za mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas pia alitetea vikwazo hivyo kama muhimu kwa umoja huo dhidi ya Urusi. Moscow imekashifu mara kwa mara vikwazo vya Magharibi na kuvitaja kuwa ni haramu na visivyo na tija, na kuonya kwamba bila shaka vitawarudisha nyuma wale wanaoviweka. Na makamu wa rais wa Marekani JD Vance amesema Marekani imeshindwa kushinda vita hata moja katika vizazi kadhaa vilivyopita licha ya kutumia kiasi kikubwa cha fedha katika jeshi lake. Vance ameyasema hayo akitoa wito wa kufanyika kwa marekebisho makubwa ndani ya jeshi la Marekani. Katika mahojiano yake na shirika la habari la CBS News siku ya Jumapili, Vance alitetea uthibitisho wa Peter Hegseth kama waziri mpya wa ulinzi wa Marekani ambaye alithibitishwa na bunge la Seneti kwa kupata asilimia 50 kwa 50, lakini akapata upendeleo kutoka kwa kura makamu wa rais mwenyewe. Hegseth amekabiliwa na ukosoaji juu ya maoni yake kwa umma yenye utata kuhusu Uislamu, uzoefu mdogo wa uongozi na shutuma za unyanyasaji wa kijinsia ambazo amezikanusha. Vance alimuelezea Hegseth kama mvurugaji na akasema alikuwa mtu sahihi wa kuleta mabadiliko yaliyochelewa kwa muda mrefu. Tulipigana vita vingi zaidi ya miaka 40 iliyopita, lakini hatujashinda vita kwa muda mrefu toka mimi nilivyokuwa hai. Wametupatia jeshi lenye shida kubwa kwa ajili.
Shida ya bei ya ununuzi ambayo haifanyi kazi kabisa, ambapo tutanunua ndege kwa mabilioni na mabilioni ya dola, kuongezeka kwa gharama za juu, malipo kuchelewesha kila wakati, hivyo tunahitaji mabadiliko makubwa katika jeshi, Vance amesema. Marekani imeingia kwenye vita vingi, lakini hatuna mpango wa kushinda, Vance alisema na kuongeza kwamba tunapaswa kutathmini hilo, kubadilisha jinsi tunavyoendesha vita vyetu. Hegseth ndiye mtu wa kuongoza kazi hii, Vance alisisitiza, akiongeza kuwa waziri huyo mpya wa ulinzi wa Marekani ambaye alihudumu katika jeshi la Marekani huko Iraq na Afghanistan ndiye ambaye haoni si kwa mtizamo wa majenerali au watendaji wa serikali, lakini kupitia mtizamo wa wanaume na wanawake wanaotumwa kwenye uwanja wa vita kupigana. Rais wa Marekani Donald Trump ameapa kumaliza mizozo ya sasa, akiwa tayari amejinasibu kuwa ndiye aliyesimamia makubaliano hivi majuzi ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas, huku akiapa kuyapa kipaumbele masuala ya ndani ya Marekani. Muda mfupi baada ya kuapishwa kwake, aliamuru kupelekwa kwa askari wa ziada kwenye mpaka wa Marekani na Mexico ili kuzuia mzozo wa wahamiaji. Na rais wa Marekani Donald Trump amedai kuwa Denmark haina uwezo wa kulinda vya kutosha eneo muhimu la kimkakati la Greenland. Trump ameonekana kukejeli mpango wa nchi za Ulaya wa kuongeza uwepo wake wa kijeshi katika eneo hilo la Arctic. Trump alieleza kwa mara ya kwanza wazo la kuinunua Greenland wakati wa muhula wake wa kwanza madarakani, na alifufua wazo hilo kufuatia ushindi wake katika uchaguzi wa urais mnamo Novemba 5. Rais huyo wa Marekani amezungumzia umuhimu wa Greenland kwa usalama wa Marekani, akikataa katakata kukipata kisiwa hicho kwa kutumia jeshi. Denmark imekataa kabisa pendekezo lolote kwamba Greenland inaweza kuuzwa. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye ndege ya Air Force One siku ya Jumamosi, Trump amesema, "Ninaamini Greenland tutaipata kwa sababu inahusiana sana na uhuru wa ulimwengu. Haina uhusiano wowote na Marekani isipokuwa sisi ndio tunaweza kutoa uhuru kwa kisiwa hicho na Denmark haiwezi. Waliweka mbwa wawili huko wiki mbili zilizopita wakidhani hiyo inatosha tu kwa ulinzi wa kisiwa hicho," Trump alisema kama alivyonukuliwa na gazeti la Financial Times. Imeonekana Trump alikuwa akirejelea tangazo la waziri wa ulinzi wa Denmark Troels Poulsen mapema mwezi huu. Alisema Copenhagen inapanga kuongeza meli mbili za ukaguzi, ndege zisizo na rubani mbili na doria mbili za mbwa kwa kikosi chake cha sasa cha wanajeshi 75, meli 4 na ndege za uchunguzi. Sijui kwa hakika Denmark ina madai gani, lakini itakuwa ni kitendo kisicho cha kirafiki ikiwa hawangeruhusu hilo kutokea, Trump alisema mwishoni mwa wiki, huku akidai kwamba watu wa Greenland wanataka kuwa pamoja na Wamarekani.